Wizara ya Afya inaendelea kuchukua hatua zifuatazo ili kuzuia ugonjwa wa Mpox kuto kuingia nchini. Hatua hizo ni kama hizi zifuatazo. Jambo la kwanza, tumeamua kuimarisha kwa nguvu zote uchunguzi kwa wasafiri kupitia huduma za afya mipakani, ikiwemo kwenye bandari zetu zote, nchi kavu na viwanja vya ndege. Na hiyo tunafanya ili kubaini wasafiri wenye viashiria na dalili za ugonjwa huo na kuchukua hatua stahiki pale endapo tutabaini hivyo. Lakini vile vile mtu yeyote mwenye viashiria au dalili za ugonjwa huu aweze kuhudumiwa kwa haraka na kupunguza kusambaa kwa maambukizi endapo ugonjwa huo utakuwa umekwisha kuingia katika nchi yetu. Lakini vile vile tumeendelea kuhakikisha kwa kushirikiana na timu za afya katika ngazi ya mikoa, tumeamua kujiimarisha na kuweka utayari katika vituo vya kutolea huduma za afya, maabara zetu za uchunguzi, na tumehakikisha kwamba upatikanaji wa dawa umekwisha kuwekwa katika utahadhari wa kutosha, vifaa kinga na tiba ili kuweza kutoa huduma stahiki. Na hapa ninaomba nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa vyombo vya habari ambavyo vimekwisha kuanza kutoa ushirikiano wa kutosha kwa serikali katika kuwaelimisha Watanzania taarifa mbalimbali zinazohusiana na ugonjwa huu na hasa dalili zinazohusiana na ugonjwa huu. Kwa kweli, kwa kila mmoja ambaye amechukua hatua ya kusaidiana na kushirikiana na serikali katika kutoa taarifa, tunamshukuru sana na tunatoa wito kwamba tuendelee kushirikiana katika kutoa taarifa hizo. Ndugu wananchi, ni wajibu wa kila mmoja wetu kuchukua hatua za tahadhari ili nchi iendelee kuwa salama. Hivyo naomba kila mmoja aendelee kuzingatia mambo muhimu sana na ya msingi yafuatayo. Jambo la kwanza ni kuwahi katika vituo vya kutolea huduma za afya unapoona tu kwamba unazo dalili za ugonjwa wa Mpox. Mfano, ukisikia homa kali inayoambatana na vipele kwenye sehemu za mwili au kuchoka au kuvimba mtoki. Lakini vile vile tunaomba sana tushirikiane wote kwa pamoja kutoa taarifa za watu wenye viashiria au dalili za ugonjwa wa Mpox kwa kupiga simu bure. Na hapa naomba nirudie, kwa kupiga simu bure namba 199 au 199. Narudia tena namba 199 kwa ajili ya kupata huduma ya haraka. Lakini vile vile jambo la tatu, tunaendelea kuhimiza wananchi kuepuka kugusana kwa njia ya kusalimiana, kwa kupeana mikono, kukumbatiana, kujamiiana na mtu mwenye dalili za Mpox au kugusa majimaji ya mgonjwa wa Mpox. Lakini eneo jingine la nne, tunaendelea kukumbushana kunawa mikono kila mara kwa maji tiririka, kwa kutumia sabuni au kutumia vitakasa mikono. Na katika hili niendelee kutoa wito kwa maeneo yote ya umma, katika kaya zetu pia na katika taasisi mbalimbali ikiwemo shule, vyuo na vituo vya kutolea huduma za afya kuhakikisha tunakuwa na vifaa vya kunawa mikono vyenye maji tiririka na sabuni ili kurahisisha unawaji wa mikono. Lakini eneo la tano, niendelee kukumbusha kusafisha na kutakasa vyombo vilivyotumika na mtu mwenye dalili za ugonjwa wa Mpox pamoja na maeneo yanayoguswa mara kwa mara kwa kutumia sabuni ama chlorine. Kwa mfano Jik inaweza pia kutumika kusafisha maeneo haya ya vitasa na maeneo mengine kadha wa kadha. Lakini vile vile eneo la sita, niendelee kuhamasisha kuepuka kula au kugusa mizoga au wanyama ambao wanaweza kuwa na maambukizi ya ugonjwa huu.
Lakini vile vile eneo jingine la saba, niendelee kukumbusha kuvaa barakoa kwa tahadhari iwapo itabidi kukaa na kuongea kwa karibu na mtu mwenye dalili za ugonjwa huu wa Mpox. Ndugu zangu wananchi, kwa niaba ya serikali napenda kuwajulisha kuwa mpaka sasa tunamshukuru sana sana Mwenyezi Mungu kwamba hakuna mgonjwa yeyote aliyethibitika kuwa na maambukizi ya Mpox katika nchi yetu. Na kwa kweli hapa tunashukuru sana viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, Naibu Waziri Mkuu kwa miongozo ambayo wamekwisha kutupatia ya kuhakikisha tunaendelea kuwa salama. Lakini tunawashukuru wataalamu wetu wa afya nchi nzima kwa kuzingatia miongozo na maelekezo ambayo tumekuwa tukiyatoa, na hivyo mpaka sasa tuko salama. Naomba nirudie, ndugu zangu wananchi, napenda kuwatoa hofu kwamba bado nchi iko salama. Bado mpaka sasa, mpaka dakika hii ninapoongea na nyie, nchi bado iko salama. Hivyo niendelee tu kutoa wito kwa wataalamu wetu wa afya nchini na jamii kwa ujumla kushirikiana nasi, kushirikiana na serikali, lakini kushirikiana kwa pamoja kama Watanzania kuhakikisha nchi yetu inabaki kuwa salama.